Uwezo huo wa akili ni wa kawaida. Sasa twende kwenye udhaifu. Sanguini wenyewe ni waoga sana. Waogaoga. Sanguini ni wana asili ya wogawoga. Lolote wafanyalo, tabia nyingine, huweza kulitupilia mbali haraka sana. Hata imani huweza kuiacha au kuikubali kwa urahisi tu. Mfano ni Mtume Petro. Petro alikuwa ni mwoga, lakini pia alikuwa msemaji. Kwa hiyo pia ni wasemaji. Ni wasemaji. Yani hata ukimtuma akalete nani maziwa kule atachukua muda mrefu sana. Kwa sababu mmoja be kama ni bwana sasa siku be sikuiona we nye. Basi ndio hivyo. Yani yuko namna hiyo yeye. Yuko hivyo. Huyu ni sanguine. Sasa likitokea tatizo kama Petro, ni rahisi hata kumkana hata Yesu. Huyu alikuwa mwepesi na ni mwepesi kufungua moyo wake kwa jambo lolote. Ni mwepesi tu, ni mwepesi. Alikuwa mwepesi Petro hata kufungua moyo wake, Mungu aseme naye kwamba huyu anaposema, je, nyinyi mnanitambua mimi ni nani? Wengine wakasema wewe ni Elia, wengine wakasema wewe ni nani, lakini Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Halafu ninashangaa, hivi nimesemaje ati? Alafu Yesu anasema, hukusema kwa nafsi yako, ni Mungu tu amekufunulia. Sema, okay. Kwa hiyo aliweza kufunuliwa akasema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, na ni kweli hivyo. Lakini tena anaweza kafunuliwa na upande mwingine. Saa nyingine Yesu anazungumza sema, inabidi niende kule, nitateswa, nitauawa kwa ajili ya ondoleo la dhambi za watu. Tena akadhani amefunuliwa na Mungu. Akaenda akasema, Yesu usiseme hivi, huwezi kufa wewe. Wala usio na wasiwasi, huwezi kufa wewe. Yesu anamgeukia Shetani, rudi nyuma, huyawazi ya Mungu ila ya kibinadamu. Petro, hapa nimeshatumiwa na shetani tena. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana. Hao ndio sanguine. Yaani Yesu amekamatwa tayari. Lakini kabla ya kukamatwa kwa Yesu, Petro anasema, Yesu, utakwenda kukamatwa wewe usiku huu? Poa, poa, usijali. Niko hapa. Bouncer yule kama unavyoniona. Na anasema hivyo kwa moyo wake wote. Kama unavyoniona, nitakutetea. Nitakutetea. Hamna shida. Tena mimi niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Wewe upone uendeleze injili, mimi nilale. Tangulie kwa Mungu. Hamna shida. Kama wewe huwa unaahidi michango mikubwa halafu utekelezi, basi ndio uko kule. Haleluya. Wachungaji mjilinde nayo makundi. Wala usilibonde bonde sana. Wewe bwana, mchango wewe uliahidi namna ile bwana, nitakutoa nje na kutenga wewe. Endelea kulibembea. Niliahidi pasipo kujua tu. Sasa nitakutetea. Wacha niweke na panga kwenye ala. Niko tayari. Basi saa ilipofika kweli nilijaribu kidogo. Hey, nikakata sikio mtu. Lakini baada ya muda tena nikashikwa na hofu tena. Yesu yuko kule amekamatwa na nini, nazidi kuwa mbali. Kwa hiyo ni maoga. Sasa ilipofika pale Yesu anahukumiwa, kama mwanamke tu kakaja akasema, wewe ni Nimekuona uko na mtu huyu, wewe mwanafunzi wake, wewe mwanamke wewe, sio mimi, sio mimi. Nani huyo? Likatukana. Na sababu Biblia inasema akalani, alitukana matusi ya nguoni. Ndio maana alilia, alitukana matusi mazito kusudi wanaomtuhumu wakati tamaa kabisa kwamba hangemtukana namna hii. Lakini wepesi kutubu. Haleluya. Hawa hawahitaji vikao vya ushahidi. Sifa yao hawa hawahitaji vikao vya ushahidi. Yeye mwenyewe amemkosea Mungu, anaweza kusema mchungaji, ninakuja machozi mpaka hapo. Nakuja naomba nisamehe, mimi nimekosa hivi, nimekosa hivi, nimekosa hivi. Hawahitaji shahidi yeyote. Kwa hiyo ni wepesi hata wakusamehe, lakini ni waoga na wanakosea, ni wepesi kusamehe, kurudi kama Petro alivyokuwa vile. Ili kwenda likalia, likalia, likaendelea na Yesu tena. Maisha ndio yanaendelea. Wakikosea hukiri upesi, lakini tena wanaweza karudia kosa upesi. Wao ndio wako namna. Kwa hiyo tunapowatambua watu wa namna hiyo, basi tunajua namna ya kuchukuliana nao. Hata kwenye vikundi vyetu vya kwaya, vya vijana, idara zote, kusikiuma na nini, basi tukitambuana hivyo kwamba huyu mtu ni wa aina fulani, basi tunajua kuchukuliana kwa upendo kabisa na kusamiana vizuri tu. Bwana asifiwe sana. Yaani tuko hivyo. Kwa hiyo mapungufu yale yanayoleta hataki tujue, ajue mtu yeyote. Lakini Mungu ametufanikisha, iko hivi, iko hivi. Yaani hao haiwezekani. Akija mwingine mwandani, mwingine tena sasa, shoga, yani wasiwezi, lakini usije ukasema popote. Kwa hiyo hawa ndivyo walivyo. Ndio maana hata jambo baya hawawezi kukaa nalo moyoni, wanalitoa liishe, na wakimaliza wanakuwa wamemaliza, hawana shida tena. Kwa hiyo wana faida, ila hili kundi ndiyo kundi pekee lisilosumbuliwa sana na BP, pressure. Unajua pressure zinaletwa kutunza mambo magumu moyoni, ndio zinazaliwa. Hata ukipata na jambo kubwa likakutokea, kule kuendelea kufikiri kwa nini limenitokea jambo kama mimi ni hivi, limetokea kwa nini mimi, kwa nini mimi, ndio zinaleta vidonda vya tumbo, pressure na vitu mbalimbali. Sasa hawa watu vidonda vya tumbo vinatokea kwa wao watu hamna, kwa kuwa hawana kihenge cha kuhifadhi vitu vibaya wala vizuri, hawana. Wenyewe kila kitu wanakitoa, hawana shida. Anaweza mtu akafiwa hata na mke wake, akafiwa na mume wake, hata nene kitanda nene, lakini anakumbuka, sasa ile nyama pale sitakuwa nani? Anakwenda nakula kidogo, anarudi. Hawanaga shida. Wana raha sana hawa. Kwa kweli hawa jamaa wana raha sana na wenyewe na madhaifu yao hayo. Hata wakianzisha mradi wanaweza simalize, kisha ona sasa hii basi tupilia mbali, anaacha. Basi kakikundi aka kanakuwa kama yule nani Yohana aliyeitwa Marko, ambaye walikuwa pamoja Sila, Paulo, halafu akaja akawakimbia wakati fulani wa shida. Si mnakumbuka katika Biblia? Akawakimbia. Basi ndio sanguini huyo.